Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mume anapambana, anajitahidi kutafuta riziki kwa ajili ya familia yake. Anafanya kazi ngumu au anavumilia mazingira magumu ili mradi familia yake ipate kufurahi, ni mkewe au ni watoto wake. Juhudi hizo zote ni kwa sababu anaipenda familia yake. Lakini kuna muda mwingine anaweza akadhani kwamba anawatengenezea familia yake, lakini ni kinyume chake kwamba anaharibu familia yake. Yaani badala ya kuwaokoa na moto ambao unawaka ndani ya nyumba, basi yeye anajikuta anawasukuma ili waangukie katika ule moto na wapate kuungua. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauliza sana kwenye Qur'ani kwamba je, hamfikirii? Je, hamna akili? Na baadhi ya watu wengine akawasifu kwamba hawana akili kwa sababu wanapiga mahesabu, wanadhani kwamba wanatengeneza, lakini wanaharibu. Pale ambapo mtoto unamletea chakula nyumbani, hujalishi umekipata kwa njia gani, aidha ni kwa njia ya dhulma, mtu umepora mali au umeiba au umedhulumu haki za watu. Nia yako ni kwamba hizi pesa mimi ninunue nyama, ninunue mchele, nipeleke nyumbani, familia yangu ifurahi. Lakini hujajali kwamba mali hizo umezipata kwa njia gani. Umedhulumu haki za watu, umepora. Unapopeleka nyumbani, familia wanatumia chakula kile ambacho ni cha haramu, wewe ukidhani ya kwamba unawatengenezea wema, lakini unawatengenezea mustakbal mbaya na mbovu kweli kweli. Mtoto aliyezaliwa kupitia chakula cha haramu, mtoto aliyekuwa akanenepa kwa sababu ya mali ya haramu, mtoto huyu kama ilivyoahidi Qur'an na hadithi mbalimbali ni kwamba maisha yake yatakuwa ni ya uovu, maisha yake yatakuwa chini ya mwongozo wa shetani. Mtoto huyu usishangae baadaye akakutilia sumu ili ufe apate kurithi mali ulizonazo, au mtoto huyu usishangae baadaye akawa na matukio ya uovu mtaani, ni mwizi, mtumia madawa ya kulevya na mtoto ambaye aliyepotea kabisa. Lakini wewe ulidhani kwamba unamtendea wema mtoto wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an akimwambia shetani kwamba washarikuhum fil amwali wal aulad. Imetangulia al amwal kwamba shetani shirikiana na wanadamu kwenye mali zao, lakini pia ushirikiane nao kwa watoto wanaozaliwa. Cha kwanza kabisa, mtoto anatokana na chakula, anatokana na mali. Kwa maana shetani anaanza kuichafua mali. Akishaichafua mali, tayari hapo anatengenezeka mtoto ambaye akija kuzaliwa atakuwa ni bonge la Firauni kweli kweli. Lakini wafil aulad, na katika watoto. Haya ni maelezo ambapo kuna maelekezo mbalimbali katika wakati wa jimaa, mwanamke au mume na mke wanapotaka kupata mtoto, kuna adabu zake pale. Lakini shetani msingi anaanza nao katika zile mali zinapatikana kwa njia gani, kwa mazingira gani. Anaanza kula anachafua kwa namna ambayo mtu anajikuta kwamba ameiba mali, ameiba pesa, lakini kwa ajili ya familia yake. Kupitia mali hizo za haramu na chakula cha haramu wanatengenezeka watoto ambao baadaye wanakuwa ni mkosi mkubwa sana katika jamii. Hao ndio watoto ambao utasikia kwamba amemchinja mama yake, amemuua baba yake, hawajali wazazi wake na anafanya vituko mbalimbali katika jamii. Ni kwa sababu ametokana na shetani, kwa hiyo yuko katika uangalizi wa Ibilisi. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akatufundisha namna ya kupata mtoto mwema, Namna ya kupata malikia binti mwanamke ambaye ni mwenye kila adabu na uchamungu wa hali ya juu, jinsi alivyofanya maandalizi ya kumpata As-Siddiqatul Kubra Fatimatu Zahra alayha salam. Mtume alijiandaa, alifanya maandalizi, ikiwepo saumu alifunga, lakini kile chakula cha kuja kumpata Bibi Fatima ni tunda kutoka peponi, ni chakula kilichotoka peponi ambacho ndiyo alikula, na kupitia chakula hicho akazaliwa Bibi Fatima Zahra. Kwa maana ni chakula ambacho ni tahir, kitoharifu kweli kweli, ndipo akapatikana mwana binti ambaye na yeye ni tahirun mutahhar, aliyetakaswa mtakasifu. Na sisi leo hii tukitaka tupate watoto ambao ni wenye akili sana, ambao wako imara bongo zao, wako imara kweli kweli, inatakiwa maandalizi yaanzie tangu kwenye chakula tunachowapatia. Je, ni cha halali au ni cha haramu? Khasatan nahnu ashabul hujja, nahnu ansarul hujja, sisi wapenzi wa al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, tunapoiandaa daulatu dhuhur tunaiandaa kwa mazingira gani? Ya ayuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Kwa maana ya kwamba leo hii sisi tusifanye maandalizi ya al-Imamu al-Hujja kwa kuziandaa tu nafsi zetu, la, bali tuchunge riziki zetu tunazipata katika mazingira gani, ili tuzae watoto ambao watakuwa ni tahir, watoto ambao watamkubali Imam sahibul asri wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif.